Baadhi ya daraja za maisha ni maisha ya kuwa ndani ya jela. Baadhi ya watu wengi humo ndani ya jela wamefungwa vifungo ambavyo havijapata uadilifu wa Mola, uadilifu wa sheria, wala hawajapewa ihsani wanavyotekelezewa ihsani na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh mmoja asimulia kisa kwamba kuna mzee mmoja aliyekuwa fukara, alimuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa dua zake sana apewe angalao baiskeli. Alipopewa baiskeli, siku moja akaja kufungwa, akashtakiwa na akapelekewa mahakamani, akasomewa kesi yake kwamba we mzee una baiskeli haina taa, unapotembea usiku huenda utamgonga mtu ukamuua. Mzee basi akaomba msamaha, koti msaidie, koti msamehe. Hapo walipomaliza kumsamea, basi akasema nina ombi moja, naomba koti nisaidie, wanirejeshee baiskeli yangu. Kumrejeshea baiskeli yake, kumuuliza afisa aliyeshughulika na kesi yake, akasema baiskeli yake basi kama bado haina taa ataendelea kufanyeje? Ataendelea na maisha hiyo hiyo tu. Ikabidi koti wachangishe kiasi cha hela fulani umnunulie baiskeli ambayo ina taa. Kwa hivyo kwa dharura zake alizokuwa nazo hakuweza kununua taa, kurekebisha baiskeli yake iwe na taa. Maana ya kisa hiki ni nini? Kuna baadhi ya watu wengi wanadhulumiwa. Kwa hiyo dhuluma wanajikuta hawajapewa ihsani ama hawajatekelezewa kesi zao vile zinafaa kukua. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam tuambia katika hadithi sahihi ilipokuja katika Muslim, asema ittaqu dhulma fa inna dhulma dhulumatun yawm alqiyama, watu waogope sana dhuluma. Yaani dhuluma ni giza siku ya Kiyama kwa wale ambao wanatekeleza dhuluma kwa watu ambao hawajiwezi. Hakika unamuona maskini hawezi kesi fulani uliomupa, na bado ukamshtaka, bado ukataka kumchaji, unamkashifu kwa makosa ambaye haingiani na hali yake kabisa. Hapa hakuna kuogopa dhuluma. Na katika karni hii wengi ambayo wameshikwa katika zama hii tuliyoko sasa hivi, basi watu wengi wamedhulumiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia katika Sura An-Nahl ayati ya 60, inna Allaha ya'muru bil adl wal ihsan, hivyo hakika Mwenyezi Mungu aamurisha uadilifu na ihsani. Mbona watu hawajatekelezewa, hawajapewa uadilifu? Kesi mingi unakubali kesi ambayo haujui, kesi ambayo hauifahamu. Mola Subhanahu wa Ta'ala asema katika Sura Shuara ayati ya 43, wala man sabara wa ghafara inna dhalika la min azmi al-umur. Na mwenye subira na kusamehewa, wallahi Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atamtekelezea mambo hayo kulingana na ile ayati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema. Na pia kwa wale ambao wapo ndani, yule ambaye hajawahi fika humo ndani, hali ni mbaya. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, hakika pamoja na ugumu kuna wepesi. Namuona mzee umri wa 60 upo ndani, vijana walemavu wapo humo ndani, juu hawajaweza kujitetea kabla kupelekwa mbele ya mahakama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa mitihani katika maisha. Tuseme mathalan, unaweza pewa mtihani wa kufungwa jela.
Unaweza pewa mtihani wa maradhi, unaweza pewa mtihani wa kuwa fukara, hauna chochote na bado ukatekelezewa udhuluma. Ibn Taymiyyah asema katika kauli yake, madha yafalu a'dai bi, anasema nifanye nini maadui zangu? Anna jannati, pepo yangu, asema pepo yake, anna jannati wayustani fi sadri, pepo yangu ipo moyoni mwake kabisa. Huyo Ibn Taymiyyah asema janna yangu ipo moyoni mwangu. Mnafunga mwili hapa, lakini moyo upo mbali. Kisha akasema kifungo changu ni faragha, kuuawa kwangu ni shahada. Kwa hivyo nimewaona watu ambaye wamefungwa vifungo ambavyo havipo sahihi kisheria, na kwa kuwa hauwezi jitetea, kwa kuwa hauna kiasi cha hela ambacho wanakitaka, basi utaendelea na maisha ya kufungwa kinyume na sheria. Tuzingatie maisha hayo na tupate funzo ndani ya humo, kisha tuweze kujikurubisha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala.